Salamu nyingi sana sana zikufikie Christina Shusho. Salamu nyingi sana kutoka kwa mtoto, kutoka kwa muumini, kutoka kwa mshirika wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Salamu nyingi sana zikufikie. Napenda tu nikwambie kwamba hongera kwa ulichokifanya, kwa kuwa wewe umeamua kuwa miongoni mwa watu watakaotimiza maandiko kwa mtu wa Mungu. Wewe umeamua kuwa miongoni mwa watu watakaotimiza maandiko. Na kumbuka, nikisoma mahali fulani Biblia inasema watu waliokuwa wakihubiri Injili walitokea watu wa pande mbili, watu wa aina mbili. Wengine walisema tufanyeje ili tutubu, tufanyeje? Waitaka kujua sasa baada ya kusikia, kwa sababu Biblia inasema wakachoma mioyo yao, wakasema tufanyeje? Lakini wengine wakaokota mawe na kuwapiga wale wanafunzi na kuwaumiza na kuwajeruhi wale wanafunzi. Sasa wewe umeamua ujiweke miongoni mwa listi ya watu ambao wameamua kuwapiga mawe, kumpiga mawe mtu wa Mungu, kupiga nawe mwanafunzi wa Mungu, kumpeleka mahakamani, na hatimaye dhamira yako ni kumfunga mtu wa Mungu. Mimi nikwambie, lalamiko lako umesema kwamba amenidhalilisha, amenishushia hadhi yangu. Na sasa nakwambia kwamba hadhi yako ndo haitapanda kabisa kwa ulichokifanya. Zaidi unazidi kujichafua na watu wajue kwamba una nia na lengo mbaya. Yaani kwa ulichokifanya unawadhihirisha watu kwamba lengo langu mimi ni baya, kwa sababu kama wewe unajiita wewe umeokoka, tufanye sasa umeokoka, tufanye wewe umeokoka, ambacho ulipaswa kufanya sio kumchukulia hatua, kwa sababu yeye anatukanwa, yeye anaumizwa, yeye anajeruhiwa, yeye anafanyiwa kila tendo baya, lakini huwa anabaki kwamba haya niliandikiwa kwamba lazima nitayapitia. Mtu wa Mungu aliyeokoka kabisa kabisa ameandikiwa hayo kwamba atayapitia. Kwa wewe ungejijua tu kwamba mimi nimeokoka, ungejua haya ni fungu langu, nimeandikiwa, nitayapitia. Kama wewe ungejiona mwenye haki kuliko Mbarikiwa, ungejua haya ni yeye ameamua kuyatimiza kama ulivyoamua kuyatimiza kwake. Ungehesabu kwamba huyo ameamua kuyatimiza maandiko kwangu, lakini sio kwa ulichokifanya. Mimi tu nikwambie, mtu anayekuonya ndo rafiki wa kweli. Mtu anayekuonya ndo rafiki wa kweli, ndo rafiki wa kweli. Na alichofanya Mbarikiwa ni kufanya yaliyo maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia, ameyatimiza. Amefanya wajibu aliopewa na Biblia, amefanya wajibu aliopewa na Mungu. Oh, wajibu amepewa wapi? Tusome Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Oh, mstari wa 6. No, sorry, ni mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Sisi tuliokoka tunatakiwa kuwa mifano kwa kila kitu. Kwa kila kitu. Mwenzio akikosea, mnatakiwa umuonye. Sio hekima ambazo mnasema kwamba mwite pembeni muonye. Hapana. Biblia inasema katika Isaya, sasa tusome Isaya 58 mstari wa kwanza. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele usiache, piga kelele usiache. Kumbe kazi yetu ilikuwa ni ya kupiga kelele mahali palipo na uovu. Kwa Mbarikiwa ametimiza wajibu wake, ametimiza kile alichokuwa ametumwa na Biblia, ametimiza yale aliyo Biblia iliyokuwa imemwagiza kwamba nikikuweka duniani uwe unafanya haya, ametimiza, ameyafanya hayo. Ila wewe sasa umeamua kwamba sasa mimi ndo niwe mtu wa kunyenyua jiwe na kumpiga. Biblia inasema adumuye kutenda dhambi mkemee mbele ya wote na wengine waogope, kwa sababu Mbarikiwa aliamua kuongea kwa sababu ni kuonyesha kwamba hii kitu sio sawa na wengine msige. Na ndio maana Biblia imesema piga kelele wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, mbele ya wote. Kama kuishtaki basi anza kuishtaki Biblia, mtu wa Mungu, anza kuishtaki Biblia, kwa sababu imesema wakemee mbele ya wote ili na wengine waogope, ili wengine wasige ujinga anaofanya huyo mtu anayekemewa, ili wengine wajue ni hatari, hicho kitu sio kizuri.
Leo nyie mnaigwa kwa mnaonekana mpo juu, watu wengi wanatazama. Ikiwa utaachana mume wako, umeachana mume wako, kila mtu anasema kumbe sio shida sana, hata mimi naweza. Tayari unaendelea kuharibu jamii, watoto wanaendelea kuwa machokola, unazalisha machokola, unazalisha uzinzi kila mahali, kila mahali itazaliwa zina, kwa sababu Mbarikiwa alichofanya, alifanya wajibu wake. Mtu Mungu alifanya zaidi, alikuwa ananukuu maeneo ambayo wewe umewahi ongea kwamba usiachane na mtu aliyekutoa matongotongo. Yeye ndo alikuwa anajaribu kukukumbusha kwamba wewe umewahi kusema hivyo, umewahi kuongea hivyo. Wewe mtu wa Mungu, mtu anayekupenda atakuonya. Sio hiyo jamii inayokuunga mkono, sio jamii inayokusema oh, Mbarikiwa kweli amekosea. Sio hiyo, hiyo inakupotosha, hiyo inakukosesha, hiyo inakufanya uenende katika mazoea kwamba kama wananiunga mkono basi niendelee kukosea, ili hali unaharibu, unajaribia wewe sifa yako, kizazi chako. Wewe leo ulikuwa unafurahiwa na wengi, wengi walikuwa wanapenda nyimbo zako, wengi walikuwa wanapenda kusikia maudhui yako, lakini wengi wamedharau sana kazi zako kutokana na haya yaliyo ulioendelea nayo. Zaidi unapofungulia kesi Mbarikiwa, dada, umejichafua zaidi. Umejichafua zaidi. Yaani umejichafua zaidi. Mimi umri wangu unaweza ukaendana na mtoto wako wa kwanza aidha wa pili. Aidha wa kwanza au hasa wa pili. Lakini yaani hata mimi nasema Mungu, mimi ningekuwa na mama kama wewe, naficha uso kabisa nisionekane. Naficha uso. Kama mama utakuwa upo hivyo, unaona ni rahisi tu. Unaona rahisi tu kumtukana baba hadhani kwamba oh, ni jamaa fulani tu. Oh, mamangu aliniambia tu nenda nenda nenda, iliogopa nisije nikaribika. Unamdhalilisha. Mimi hapa tu ningekuwa mtoto wako, naogopa kuiweka sura yangu hadharani, naogopa, ningeogopa kwa ulichokifanya. Zaidi umeudhalilisha Ukristo. Na ndio maana Mbarikiwa alipoona umeudhalilisha Ukristo akaamua atoke basi aongee kwamba hapana, Ukristo sio huu, inatakiwa ufanye hivi na hivi. Mtu wa Mungu, narudia kusema, Mbarikiwa ndo rafiki yako wa kweli. Mbarikiwa ndo ndugu yako kuliko ndugu yoyote anayekuunga mkono. Na tusome Mithali 27 mstari wa 6, anasema jeraha hutiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana. Kubusu kwa maadui, kubusu kwa maadui, watu ambao wewe unaweza ukajua kwamba hawa ndo marafiki. Kawaida wanakupongeza, wanakubusubusu, wanakupetipeti kwamba oh, wewe upo sawa sawa, wewe hujakosea, yule alikuwa mzee mzee, yule alikuwa sio hadhi yako. Watakupetipeti ili hali hao ni maadui zako, ili hali wanajipambanua kwamba ni marafiki zako. Hao ndo maadui zako. Biblia hapa mstari wa 6 anasema jeraha hutiwazo na rafiki. Yule rafiki wa kweli ni yule anayechokonoa chokonoa jeraha, ni yule anayepalua palua ili kidonda kikipona basi kipone jumla, ili jeraha likifutika lifutike jumla, kosa lisionekane kabisa, utoke katika eneo hilo la kosa. Lakini sio yule anayekupetipeti. Ndugu yangu, unazidi kujaribu, yaani unazidi kujichafua. Hebu iamini, amini tu katika Biblia, amini tu katika Biblia iliyoagiza kwamba adumuye kutenda dhambi akemewe, akemewe, ili na wengine waogope. Na ni Biblia iliyosema piga kelele usiache. Alichofanya Mbarikiwa ni kusema amepiga kelele, hajaacha. Amewaambia watu wa Mungu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi, kwamba hiki kitu sio sawa. Mtu wa Mungu, unazidi kujichafua, unazidi kujiharibia. Uliimba mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Haya, umeona mahakama ikakutetea. Kiasi gani umeona ulichofanya ni makosa, kwamba ungejua kwamba ulichofanya ni haki, ungemwachia Mungu akutetee. Lakini kwa kuwa umejua ulichofanya ni dhuluma, ni uovu, ni ubaya, ni dhambi, umeona basi niingie kwenye mahakama zinitetee. Na ndio maana nimekwambia ungekuwa umeokoka na akili yako ipo vizuri kwenye wokovu, basi ungejua kwamba mimi haya niliandikiwa. Kama Mbarikiwa anachofanya sio sahihi, basi mimi haya niliandikiwa, acha niyapokee, acha kikombe hiki nikinywee. Lakini sio kumshtaki mchungaji Mbarikiwa. Umekosea, umeenda choo cha kiume, umekosea, umekosea. Nimekwambia mimi ungekuwa mama yangu ningeficha uso nisionekane kwenye jamii kwamba mama huyu ni mama wa aina gani ambaye yeye, yani yeye anaona tu kwamba Niishigi tu duniani, nipo duniani kuishi kupeta, hata kama kwa uovu nipo kupeta. Ningejificha uso wangu nisionekane kwenye jamii, ningeficha uso, ningeficha uso nisionekane kwenye jamii. Jitafakari mara mbili mara tatu. Hii ni sauti ya mtoto aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, tengeneza, tengeneza. Sasa na yeye kamshtaki kwamba amekusema, amekuongelea, na yeye nenda kamshtaki. Kwa sababu hata maskari walipokuja hapa nyumbani asubuhi, nikamwambia kama mmekuja kumchukua baba, nimetoka mimi, nikawauliza kwamba mna shida gani? Wakasema wao tunamtaka Mbarikiwa. Nikasema hapana, nataka nijue mimi kama mnataka kumchukua Mbarikiwa, naomba mwanze na mimi, mimi nipo hapa. Ye kwanza hatoki kwanza. Ko niko hapa, nimetoa hii clip ili kama na mimi utaona nimekutukana, nimekukashifu, basi endelea kulindimisha mahakamani. So umenichekesha, waliokuongelea wapo wengi. Na sijui unanipa nifikiri mara mbili mara tatu. Waliokuongelea wapo wengi. Kwa nini Mbarikiwa? Kwa nini Mbarikiwa? Basi yamekuingia. Na uzuri wake yeye alikuwa anaongea ili yakufikie, ili usiendelee kukosea. Kwa kitendo cha kufungua kesi ina maana umesikia na umeelewa. Ila tu umeelewa kwa kuchukua jiwe na kutaka kumpiga. Moyo wako na kushuhudia alichofanya mchungaji Mbarikiwa ni sahihi. Mimi nikutakie tu kutafakari haya upya kwa upya tena. Ulichokifanya je ni sahihi? Yatafakari mara mbili mara tatu. Mara mbili mara tatu. Nikutakie neema ya Kristo. Amen.